Hapa maandalizi ya uwashaji mitambo inayotumia taka kwa ajili ya kuzalisha nishati inaendelea. Majiko haya mawili unayoyaona hapa yameunganishwa kwa pamoja, ambayo baadaye nitakwenda kukuonyesha jinsi yanavyoweza kufanya kazi ya kukausha tumbaku kwa kutumia taka. Taka ninazotumia ni pamoja na landa za mbao, vumbi la mbao, nyasi, maganda ya karanga, pumba za mpunga. Kwa ujumla taka zote, mabaki ya mazao kama mabunzi ya mahindi, mabua, mabua ya mtama, manyasi ya mpunga. Kwa ujumla taka zote zinatumika kwa ajili ya kutumika kama nishati ya kukaushia tumbaku. Lakini pia mtambo hii pia inaweza kufanya kazi ya matumizi majumbani kwa ajili ya kupikia, haswa katika matumizi makubwa kama mashuleni, hospitalini, magereza na sehemu zote ambazo mahitaji ya nishati ya kupikia ni makubwa. Hii yote ni kutaka kukuonyesha tunaweza kabisa tukapata nishati ya moto bila kutumia kuni. Nyasi hizi upande mwingine ni taka. Watu wanapofanya usafi wanaweka nyasi katika jamii. Kwa hiyo hapa nataka kuonyesha kwamba ukiwa na mitambo hii, taka zote zinazoweza kupatikana katika mazingira ya majumbani zitatumika kama malighafi. Hizi ni nyasi ambazo zikijazwa katika mtambo huu zinaweza zikafanya kazi kwa muda usiopungua masaa 6 zikitoa nishati kali ya moto mkali kama utakavyoweza kuona hapo baadaye. Hili ni vumbi la mbao, vumbi la mbao laini ambalo linatumika kwenye mtambo huu, ambao baadaye utaona jinsi gani inaweza kutoa moto mkali kabisa wenye uwezo mkubwa kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Na mpaka hivi sasa majibu results za demonstration tulizofanya inaonyesha kwamba kilogramu 2 mpaka 3 ya taka inafanya kazi ya kukausha tumbaku kilo 1. Wakati huo matumizi ya kuni ni makubwa kabisa. Matumizi ya kuni yako hadi kilo 10.8 katika majiko ya kienyeji ya kukaushia tumbaku. Lakini kwa kutumia mitambo hii utatumia kilogramu 3 pekee kukausha tumbaku. Hapa nataka kukuonyesha jinsi gani ubunifu wetu unavyoweza kufanya kazi. Kitendo cha ujazaji malighafi kwenye mitambo ndicho kinachofanyika hivi sasa, lakini baadaye nitakuonyesha ni jinsi gani mlipuko wake, moto wake unavyoweza kutoka. Kitendo tunachokifanya hapa kitaalam kinaitwa gasification. Tunatengeneza gesi ambayo baadaye inatumika kufanya kazi, lakini output ya hii raw material inayoingia hapa inatumika kuzalisha mkaa. Output yake ni kama hii hapa. Haya ni malanda ya mbao ambayo tayari yameshafanyiwa carbonization, tayari kabisa kuingiza katika mashine kwa ajili ya kuzalisha mkaa. Kitendo hiki ni kitendo ambacho ni hatua mojawapo katika kutengeneza mkaa mbadala ambao hautokani miti. Taka kama hizi ni kero katika jamii. Sisi tunataka kutumia taka hizi kuzifanya kuwa malighafi kwa ajili ya matumizi mashuleni na maeneo mengine. Nikiwa na maana kwamba mitambo hii itakapoanza kutumika mashuleni hakutakuwa na taka kama hizi katika maeneo ya miji, kwa sababu taka zote hizi zitakuwa malighafi. Pindi mashuleni watakapozihitaji na kuzichukua angalau kwa gharama kidogo, watu watalazimika kukusanya taka hizi na kwenda kuuza kama malighafi. Ni majiko madogo yanayotumia vumbi la mbao kwa ajili ya matumizi manyumbani. Kitendo kinachofanyika hapa ni kitendo kama kile nilichokuwa nakuonyesha katika majiko makubwa. Jiko hili likishawashwa lina uwezo wa kukaa zaidi ya masaa 8 likitumika nyumbani. Kitendo cha kwanza kitakachotokea hapa ni kitendo ambacho utaziba njia ya hewa. Ni kitendo ambacho Kinasababisha mtu aache kutumia matumizi ya kuni kabisa. Akitumia hii vumbi la mbao ni usumbufu katika miji mingi hayo. Na pia jiko ninaloenda kukuonyesha sasa ni jiko kubwa linalotumika katika matumizi makubwa. Majiko yote haya yanatumia malighafi kama hiyo niliyokuonyesha.
Umemaliza?
Kama unavyoona moto ni mkali kabisa, moto unawaka kama gesi. Huu moto huu umetokana na vumbi la mbao kama unavyoona. Mamalishe wote hawa wanatumia majiko haya tuliyobuni kwa ajili ya matumizi, na wote toka wameanza kuyatumia wanasema wamesave budget kubwa kabisa ya matumizi ya kuni na mkaa. Umekaa vizuri eh?
Umenisikia? Instagram eh?